الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة الحاقة مكية وآياتها 52. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Haqa ambayo imeteremshwa Maka, aya zake zikiwa ni 52. Sura hii katika mpangilio wa msahafu ni sura ya 69, ambapo sura tuliyomaliza wiki iliyopita ilikuwa ni sura ya 68. Sura hii imeanza kuweka wazi hali nzito za siku ya Kiyama, walmukadhibina biha, na imeweka vile vile wazi yale watayoyapata wale walioikadhibisha siku hiyo katika adhabu, vitisho vya wale watu ambao wamefanya kufuru na wamefanya inadi walipokuwa duniani. Allah ameanza sura hii kwa msisitizo na vitisho pale aliposema alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa adun bilqari'a fa amma thamud fa uhliku bitaghiya wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Kisha sura hii ikaelezea vile vile hali nzito ambayo itakuwa baada ya kupulizwa baragumu. Hali itabadilika ya ulimwengu, milima itasagika siku hiyo, mbingu zitapasuka pasuka siku hiyo, kama mwenyewe Allah anavyosema, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Vile vile sura hii imetaja hali za watu wema na watu waovu katika siku hiyo ya fedhea, haithu yu'ta almu'minu kitabahu biyamini, pale ambapo mtu mwema muumini siku hiyo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia na atapewa takrima na neema kwa hilo. Wa yu'ta alkafiru kitabahu bishimalihi, na kafiri atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, na hayo yatampelekea kwenye udhalili na utwevu, kama anavyosema Allah, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu iqra'u kitabiya wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Haya yote yatadhihiri katika siku hiyo, na ndani ya sura hii Allah tabaraka wa taala ameyabainisha na kuweka wazi. Na baada ya kuwekwa hali hizo, hali za watu wema na watu waovu, Sasa Allah ndani ya sura hii akaleta kiapo kizito bisidqi rasuli, kwa ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuja nayo si ya urongo, wasidqu ma jaa bihi min Allah, na kuelezea kwamba ni kweli yale yote Mtume aliyoyaleta kwa ulimwengu kutoka kwa Allah. Wa raddu iftiraati almushrikin, vile vile kuna raddi ya mazushi ya washirikina ambao walidai kwamba Qur'ani ni uchawi, lakini vile vile walidai kwamba Qur'ani ni ukuhani. Allah anasema fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Kisha sura hii vile vile imetaja hoja zenye kukata kuhusu ukweli wa Qur'ani na uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tablighihi alwahi, katika kufikisha wahi kama nazala alaihi, kama ulivyomshukia bila kupunguza wala kuongeza. Bidhalika taswiru alladhi yahizzu alqalbu hazza, jambo hilo ambalo linapelekea moyo kupata mtikisiko mkubwa. Wayuthiru fi nafsi alkhawfa walfaza, na jambo hilo huingiza katika nafsi hofu na mfadhaiko. Min hauli lmaudhu, kutokana na uzito na vitisho vya hiyo siku. Allah anasema walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Mwisho sura hii imehitimisha kuelezea utukufu wa Qur'ani na kubainisha kwamba Qur'ani ni rehma ya Allah kwa walimwengu, neema ya Allah kwa walimwengu, wa hasratun ala alkafirina, ni majuto Qur'ani kwa makafiri, kama alivyosema wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin wa innahu lahasratun ala alkafirin wa innahu lahaqqul yaqin fasabbih ismi rabbikal azim. Sura ikaishilia hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaqqatu malhaqqa. Watu wa irabu na ulama alugha katika kuiribu aya hizi mwanzo wake wamesema alhaqa ni mubtada'un marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Ma ismu istifhamu ta'dhimi mabniyu ala sukun fi mahali raf'i mubtada thani. Alhaqa ni khabaru lmubtadai thani marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih wa jumlatu lmubtadai thani wa khabariha au wa khabarihi fi mahali raf'i khabaru lmubtadai alawwal wa jumlatu mubtadai thani wa khabarihi fi mahali raf'i khabaru lmubtadai thani. Alhaqatu malhaqa, irabu yake inakuwa hivyo. Maana yake alhaqa ni ismu min asma'i alqiyama, ni jina miongoni mwa majina ya kiyama. Kiyama kina majina mingi, kuna hiyo kiyama. Kiyama Allah amekitaja kwa jina la asaa, wa yasalunaka ani saati ayyana mursaha, yasaluna ani saati mursaha, kama ilivyokuja hivyo kwamba wanakuulizia kiyama, lakini vile vile kiyama imekuja kwa jina ya Alqaria, lakini kiyama vile vile kimekuja kwa jina hili Alhaqa, kiyama. Limadha sumiyat alqiyama bihadha alism, kwa nini kiyama kimeitwa kwa jina hili Alhaqa? Ay sumiyat bihadha alism litahaqquq alwa'd walwa'id fiha, kwa sababu ndio siku ambazo zile ahadi njema zilizotolewa kwa waumini kutoka kwa Allah na yale Matisho yaliyotolewa kwa makafiri kutoka kwa Allah walipokuwa ulimwenguni, siku hizo, siku ile vyote hivyo vitapatikana kiuhakika, kila mmoja ataona. Bimaana yatahaqqaqu al-amru fi dhalika al-yawm, yale mambo tuliyoambiwa yote yatadhihiri siku hiyo. Ndio maana imeitwa al-Haqa, kwa sababu kama mtu alikuwa aona ni ngongo kwamba kuna kiyama, siku ile ataona kwa macho yake kwamba aha, ulimwengu umekuwa hivi, sivyo kama tulivyokuwa tukiishi kabla ya hapo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Al-Haqa ni jina miongoni mwa majina ya kiyama. Kiyama, malhaqa ni nini kiyama? Tumeelewana eh? Wama adraka malhaqa, lipi lilokujulisha wewe ni nini hizo kiyama, ewe Muhammad au wewe mwanadamu? Alkhitabu imma yarju ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam au alkhitabu yarju ila kulli sami. Khitabu hapa imma yarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au khitabu inarudi kwa kila mwenye kusikia. Ni nini kinachokujulisha wewe mwanadamu? Malhaqa ni nini Qur'an, ni nini kiyama? Au wama adraka, ni kipi kinachokujulisha wewe Muhammadi? Malhaqa ni nini kiyama? Ala kulli hal, imma yarji ila kulli sami wa imma yarji ila nabiyina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kadhabat Thamud wa Ad bilqari'a, wamekadhibisha Thamudi na Adi, wamekikadhibisha kiyama. Haya ni makabila mawili ambayo ni makabila ya Waarabu hawa. Katika baadhi ya aqwali almuarrikhin wanasema hawa Thamudi waliishi katika sehemu ya Hijri na Ad waliishi katika sehemu za Ahqaf, ambao Waarabu wa Maka mara nyingi walikuwa wakipita, wa innakum latamurruna alaiha au alaihim musbihin, na nyinyi mlikuwa mkipita katika maeneo yao hawa wakati wa asubuhi mkienda kwenye safari, lakini pia usiku mlikuwa mnapita. Maana yake kana kwamba Allah kijiografia alitaka watu wa Maka ambao ndio waliopokea wahi uliokuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wajue kwa kupita kwao maeneo yale kwamba wale waliokanusha mitume wao walifanywa vile, na wale ambao walikanusha uwepo wa kiyama walifanywa vile. Ndiyo maana katika misafari yao walikuwa mara nyingi wanapita katika sehemu za Thamudi au sehemu za kaumu Ad, ili wakaone hilo wajifunze. Lakini kufaru Maka hawakuwaidhika na hilo. Kwa hiyo pamoja na hayo, Allah akawa anawakumbusha wanadamu kwamba kama nyinyi hamwamini uwepo wa kiyama kwamba tutafika, tafuteni kaumu Adi wako wapi. Nao pia akida yao ilikuwa ni kukanusha kwamba hakuna kiyama. Tafuteni kaumu Thamud wako wapi. Wao pia walikuwa wakikanusha kwamba hakuna kiyama. Sasa kama hakuna kiyama, mbona hawakuendelea kuishi? Naam, kiyama kipo, mbona na wao hawapo? Kwa hiyo nyinyi msiwaigize wale, maana yake ndiyo maana ya kuletewa taarifa hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyeshwa kwamba watu wako kama wataendana na taratibu za kaumu Adi na Thamud, basi yatakaowakuta pia yatakuwa ni mabaya mbele ya Allah tabaraka wataala. Kadhabat Thamud wa Adun bilqari'a. Ni nani aweza akatuambia hapa kwa nini Thamudu haikupata tanwini na Adu imepata tanwini? Na yote ni majina. Nani aweza akatukumbusha?
Kuna dhummateni kwenye Adu na kuna dhumma tu kwenye Thamudu. Kwa nini? Naam. Hal minkum rajulun rashid. Naam, mzee Sakasaka, mashaallah, wazee mimi nawapenda hivyo. Naam, kwa sababu
Wote walifanya maasi
naam, wote walifanya maasi.
wote walipata maasi,
Naam,
lakini adhabu zao kupata adhabu ya
zio ndio maana wakatenganishwa, hao wakapata dhumateni, hao wakakosa dhumateni, si ndio maana yake? Asante, muhawalatun tayyiba, umejaribu vizuri mzee wangu. Mimi napenda sana watu wa kujaribu jaribu. Allah akubariki mzee. Siko huko, mimi niko upande mwingine mzee Sakasaka. Vijana wana wacheka kule. Naam, haya vijana zamu yenu sasa. Naam, yuko. Naam, Sheikh Ali. Mamnu min asarf. Ipi? Thamudu imekosa dhumateni kwa sababu ni mamnu min asarf, na Adi imepata dhumateni kwa sababu ni jina linosarfika. Unasikia mzee vijana hao? Nasikia vijana walivyotambaa hao. Inshallah polepole miezi 3 leo utakujajibu vizuri inshallah. Thamudu wal ismu alladhi la yansarif, kila jina ambalo halisarfiki. Wale watu wa sarfa nikisema hivyo wananielewa nazungumza nini. Mfano Sheikh Ali pale aelewa nazungumza nini na wenzia hapo. Ismu alladhi la yansarifu haipati kasri ya dhahira, lakini vile vile ili utake kujua hili jina la sarfika au alisarfiki ni kupata tanwini au dhumateni, fatateni, kasriteni. Likiwa halipati hizo, jina hilo halisarfiki, halipati kasiri. Kwa hiyo Thamud wal ismu alladhi la yansarif wa bisababi dhalika la yahsulu alayhi at-tanwin, haipati tanwini. Ama Adu ni ismu alladhi yansarif, ukitaka utatia tanwini, utatia kasiri, utatia fataha ala mawqi'ihi al-i'rab, kwa ile sehemu yake iliyosimama katika i'rab. Ala kulli hal, huko ni bahari ya mbali sana. Kwa hiyo Thamudu ismu alladhi la yansarif wal mani'u lahu min as-sarf. Kipi kimezuia lisiswarifike jina hili? Thamud ila ngapi? Umeona vidole vyangu, ila ngapi? Mbili. Ya kwanza alalamia. Ila ya kwanza au sababu ya kwanza ni ismu alamu. Ismu alam. Habari za mbali, hao vijana ndio nataka niwachangamshe kidogo. Nyinyi wazee, hebu kidogo kwanza. Ila ya kwanza ni ismu alam. Ila ya pili, sababu ya pili kwa nini haiswarifiki hii? Al-ujma, sio neno la Kiarabu asili. Thamud asili yake sio neno la Kiarabu, ndio maana aliswarifiki. Ad ni neno la Kiarabu, ndio maana laswarifika. Ala kulli hal, mumtaz, barakallahu fikum. Kadhabat Thamud wa Ad bilqari'a, wamekadhibisha watu wa Thamudi na watu wa Adi kukikadhibisha kiyama. Tumesema min asma'i alqiyama alqari'a, miongoni mwa majina ya kiyama ni neno alqari'a. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Vile vile kiyama ni nini? Kiyama kipi kinachokujulisha wewe nini kiyama? Alqari'a, alhaqa na nyinginezo kama hivi. Kwa hiyo watu wa Thamud ni watu ambao wameletewa mtume wao wanaitwa nani? Watu wa Thamud, wazee sasa hapo ni pema. Watu wa Thamud mtume wao ni nani? Hudi. Wazee vipi tena?
Ha? Saleh. Wa thamuda alladhina jabu sakhra bilwadi. Saleh. Allah anasema wa ila thamuda akhahu Saliha, wa ila thamuda. Na hapo ndio inakuonyesha haswa kwamba hii ni ismu ladhi la yasarif, badala ya kupata kasri imepata nini? Fataha. Thamuda majruru bi ila wa alamatu jarrihi alfataha niyabatan anil kasri li'annahu ismu alladhi la yansarif wal mani'u lahu min as-sarfi al-alamiyya wal ujma. Wa ila thamuda akhahum saliha, na tulimpeleka Saleh kwa ndugu zake watu wa Thamud. Waqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Saleh alipofika akawaambia, enyi ndugu zangu, mwabuduni Allah, kwani hamna mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Aliwaambia hivyo, lakini watu wa Thamud wakamkanusha, wakampinga Saleh mpaka wakamlazimisha kwamba kama wewe ni mtume wa kweli, mwambie Mola wako akuthibitishe kwamba wewe ni mtume kwa kukuletea ngamia mwenye mtoto. Nabiullahi Saleh akamwomba Mola wake, akatolewa mtoto, akatolewa ngamia kwenye jabali akiwa na mtoto. Akawaambia, haya, kile mlichotaka ili mniamini ndugu zangu, hiki Allah amekileta, mwaniamini amniamini? Sema bado hakuja kuelewa. Kwa hiyo mtihani waliopewa watu wa Thamud baada ya kuletewa muujiza ule Saleh wa ngamia, waliambiwa kwamba huyu ngamia atakuwa na siku yake maalum ya kunywa maji kwenye visima vyenu. Siku ngamia ikiwa ni zamu yake ya kunywa, nyinyi hamna ruksa ya kwenda kuchota maji. Kwa hiyo kulikuwa na siku ya ngamia kunywa maji na kuna siku ya wana wa mji kuchota maji. Hilo pia wakaliona ni kero, wakashawishiana baadhi ya watu siri siri kwamba tutakuwaje sisi tunywe maziwa, lakini jingamia lile la maliza maji ya visima vyote, tutafuteni siri tukalichinje ili Swalehe aachane na sisi moja kwa moja. Lakini kabla ya hapo Saleh aliwatahadharisha, waqala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqyaha fakadhabuhu faakaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Saleh aliwatahadharisha, aliwaambia tahadharini sana, msijaribu, huyu ni ngamia wa Allah. Kweli ni ngamia, wengine pia ni ngamia wa Allah, walakini hadha makhsus billahi azza wa jalla, huyu ni maalum, huyu yuko katika riaya ya moja kwa moja kutoka kwa Allah kama muujiza. Msiwafananishe na ngamia wengine, ogopeni huyu, msikaribie kumwadhibu wala kumchinja. Lakini baadhi yao wakaona maneno tu, hata kwenye kanga yapo, wakaenda wakamchinja, wakalishika jingamia lile wakaliangusha chini usiku kama saizi, wakalichinja siri siri, wakasema alhamdulillah, tumeshaepukana na Saleh sana na ngamia lake. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, Allah akawapelekea adhabu nzito, akaieleza kwa wote sawa sawa, wala yakhafu uqbaha, wala Allah hakuogopa matokeo yake yatakuwa nini, madamu waliacha amri ya Allah, waliacha kumsikiliza na kumtii Nabiullahi Saleh, Allah akawadhibu kama hivi. Kwa hiyo ndio hawa hawa wanaambiwa kadhabat Thamud wa Ad bilqari, na kaumu Adi nao wana mambo mengi ambayo yaliwapelekea pia kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Hawa katika neema Aliyowapa Allah, aliwapa neema ya viwiliwili madhubuti, vilikuwa ni mijitu kweli kweli, yenye nguvu, yenye vimo virefu. Allah tabaraka wa taala anasema katika kuwajumulisha wote, wa thamuda alladhina jabu sakhra bilwadi. Ameanza wapi? Ameanza kuzungumzia kwamba Allah tabaraka wa taala akiwapigia mifano Adi na Thamud, anasema lam yakhluq mithlahu fil bilad, lam yakhluq mithlahu fil bilad, mfano wa Adi Allah hajapoumba. Na ukiangalia mwendelezo unavyoenda wa wanadamu, sidhani kama umeshawahi kutokea watu ambao wana mfano wa Adi, sidhani, kwa sababu ukiangalia maumbile kila muda ulipoenda ndio yanapungua. Au kina Adi, ukiangalia kipindi cha Firauna ni watu ambao walikuwa na maumbile marefu na yenye miili yenye nguvu. Ukiangalia na sasa sisi tulivyo, utakuta tuna tofauti kubwa sana. Maana yake bado aya inafanya kazi, lam yakhluq mithlahu fil bilad, bado hawajatokea. Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, Allah anasema ama Thamud waliangamizwa kwa ukelele, waliangamizwa kwa ukelele mzito, ambao ukelele ule ulikuwa ukiingia katika midomo yao na kwenye masikio yao na kuvunjavunja kila kitu. Fa uhliku bisayhati almudammira, ukelele ambao ulikuwa ukivunjavunja kila kitu. Allati jawazat alhad fi shidda, ukelele ambao ulikuwa umevuka mipaka katika ule uzito na kudhuru. Maana waweza ukapigiwa kelele mpaka masikio yakapiga yakaziba. Kuna wazee wetu ambao walishiriki vita vya Uganda 78 79, wale waliokuwa kwenye vikosi vya mizinga tuliishi nao muda mrefu hawasikii, muda mrefu tuliishi nao hawasikii, kwa sababu ni mzinga ule akifyatua umekwenda mara kufyatua. Sasa ile mizinga ile kelele zile ni ndogo ambazo yawezekawa hawakuwa kwenye section ile muda mrefu, ni wiki moja tu au wiki mbili, lakini mtu karudi mtaani kiziwi. Walillahi almathalul a'la, Allah ni zaidi ukelele wake ambao utakuja siku hiyo ya Kiyama. Maana yake unavunjavunja kila kitu, sio masikio tu kama mizinga iliyotengenezwa na wanadamu, huo unatetemesha na viungo vilivyo ndani ya inachana chana kelele. Maana mtu mwingine anaweza kahisi, sasa ukelele wauaje mtu? Kwani ukelele ule wa Uganda ulitiaje uzili mtu? Mtu wazungumza naye hamuelewani, lakini alienda mzigo. Kwa hiyo kile ni cha mtoto, tumeelewana? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, wewe angalia hii ni vitu vimesifiwa ni mijitu mikubwa. Yaani Allah anachotaka kufundisha kwamba pamoja na ukubwa wa viwiliwili vyao na nguvu za miili yao walivyo, lakini yaliuliwa na ukelele. Ukelele tu iliwaua mijitu hiyo. Je, mimi na wewe ambao hata nusu kilo ya mchele hatumalizi, tunahitaji kelele sisi kuuawa? Allah akitutaka nusu ya mchele umalizi, watafuta msaada, ujifanye mkarimu, kumbe umekushinda. Kwa hiyo watu wale ni picha Allah ambayo anatupigia mfano kwamba Kama mijitu ile Allah aliiangamiza kwa kelele, sisi min babi aula idha asaina billahi azza wa jalla, maadhana Allahu min almaasiya, Allah tukinge na maasi. Kwa hiyo anasema hawa aliwaangamiza kwa ukelele. Ya sayhatu allati kharajat an hadi kulli sayha, ni ukelele ambao umevuka kwenye kelele zote za kidunia zote. Hakuna ukelele ambao utawahi kufananishwa na huo ukelele wa siku waliouliwa hawa jamaa. Wa amma adu fa uhliku birihi sarsari, ama hawa nao Adi, watu wa nani hawa? Watu wa Nabiyullahi man Hud. Wa ila Hudin akhahu, wa ila Adin akhahu Huda. Hudi, hivi yupo mtu anaitwa Hudi? Wapo eh? Shawahi kuwasikia eh? Wapo eh? Mashaallah, mimi sijasikia. Wapo eh? Alhamdulillah. Luti wapo, lakini wachache. Wewe una mjukuu wako waswai kwa Luti, safi sana, mashaallah. Allah muhifadhi, awe na sifa kama za somo yake. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsar, na ama watu wa Ad waliuliwa kwa upepo mkali mno, upepo wenye kuvuma kwa nguvu mno. Tumeelewana? Fa uhliku birihi alasifa dhatu sauti shadid, waliangamizwa kwa upepo mkali wenye sauti vile vile ya kuvuma nzito, atia, wenye nguvu ule kuvuma kwake. Maana sio upepo tu wa kwenda, upepo wenye nguvu wa kuangusha vitu, upepo wa hali ya juu wenye kuangusha vitu. Maana yake kwa miji miwili ile pia ilikuwa ikisongwa na upepo, kama unavyoona karatasi inavyoelea juu, zungushwa, alafu la kwenda chini juu, na uzito waliokuwa nao. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ma arsala Allahu min rihin qattun illa bimikyali wala anzala qatratan qattu illa bimikyali illa yawma nuhin wa yawma adin. Ibn Abbas anasema haijapotokea Allah kutuma upepo wa aina yoyote isipokuwa ulikuwa na kiwango maalum, wala haijatokea Allah kuteremsha mvua isipokuwa kwa kiwango maalum, isipokuwa upepo waliopelekewa kaumu Ad na mvua waliopelekewa watu wa Nuhu. Vitu hivi vyote vilivuka viwango vya kawaida vya kibinadamu. Upepo kweli, saa nyingine upepo unakuja mkali, tunashuhudia hilo, miti ikaanguka, lakini upepo huo ushawahi kumwona mtu kapaishwa, kwamba mijitu kijiji kizima imepaishwa na upepo imepelekwa juu, kwa sababu kiwango hakijafikia hivyo kama ilivyofikia kwa wakati wa Adi. Wakati wa Adi kama tutakavyoona picha Allah amepiga mbele hizi aya, namna mijitu ilivyopaishwa na upepo, zungushwa juu, zungushwa, alafu la bwana chini, kichwa kule, mwili kule. Tumeshashuhudia sasa hivi hayo. Upepo tunausifu ni kama uliotokea Handeni juzi, kuna nyumba sijui 10 na ngapi zimezuliwa paa. Baba, kulikuwa na upepo mkali sana bwana, mpaka majumba yamezuliwa na paa, mapaa yamezuliwa, lakini watu wapo. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema haijawahi kutokea hiyo kama ilivyotokea kwa wakati wa kaumu Ad. Fa inna almaa yawma nuhin tagha ala alkhazan, kwa sababu maji katika wakati ule wa kuangamizwa watu wa Nuhu yalivuka katika kile kipimo. Falam yakun lahum alayhi sabilun, na wala hawakuwa wao na njia yoyote ya kujilinda, kwa sababu maji yalikuwa yamevuka. Na vile vile wakati wa kaumu Ad upepo ulikuwa umevuka viwango, hawakuweza hata kujilinda na upepo huo. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, ama watu wa Ad waliangamizwa kwa upepo mkali na wenye nguvu. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, Allah aliwasalitia upepo huo, Allah aliwapelekea upepo huo mausiku 7 na michana 8. Katika lugha ya Kiarabu kuna laila na kuna yaum. Laila ni usiku, yaum ni mchana, na hasa hasa zikiwa zimekutana viwili hivi kwa wakati mmoja, tuelewana eh? Katika sehemu moja. Kingelikuja kimoja tu hapa tungesema ni siku, ingekuwa ni siku, lakini kuonyesha adhabu hii ya Allah tabaraka wa taala ndani ya wiki moja hakunapo mapumziko, usiku na mchana, usiku na mchana, adhabu ilikuwa inaenda hivyo. Sakharaha alaihim, Allah aliwapelekea upepo huo sab'a layali, mausiku masaba, wa thamaniyata ayami, na michana minane, husuman mutatabia, hali ya kufuatana, hakuna mapumziko. Kama kumebakia hata kifaranga basi mpaka kife nacho. Naam, swali linakuja kwa nyinyi, kwa nini sab'a imekuja bila ya taa, thamaniyata imekuja kwa taa? Nani atatusaidia? Na zote ni namba sab'atu au sab thamania, zote ni namba. Hii imepata te, hii imekosa te. Si mmepaona hapo tunapozungumza jamani? Eh? Pameonekana? Haya. Kwa nini? Na zote ni namba, hii namba 7, hii namba 8. Lakini hii imepata taa utaanithi, hii imekosa taa utaanithi. Tatizo nini?
Moja tasa,
Eh?
moja dume, moja dume
Moja dume, moja jike. Si ndio maana yake? Wazee mashaallah. Safi sana. Sasa ipi dume ipi jike? Majibu vizuri sana.
Saba saba maanake itakuwa yazidi moja kwa
Yazidi moja kwenye kugawanya. Nabakia moja. Mbona watupoteza sasa mzee? Umesema moja dume moja jike, si ndio ulivyosema? Swali, ipi jike ipi dume?
Aliozaa si mke zaa.
Eh. Bado nitakosema hii dume hii ni jike kama ulivyosema. Naam. Mzee afikiria kwanza, vijana wasemaje? Naam, Sheikh. Layali iko wapi? Layali na nini? Layali muannath. Kwa hiyo saba muannath. Ha?
Kuhesabiwa
Ha? Kinachohesabiwa kinakuwa idadi ikiwa
idadi ikiwa ni ya kike, kile kinachohesabiwa kinahesabiwa cha kike.
idadi inakuwa kiume. Al-adadu yukhalifu al-ma'dud. Mashaallah, huu ni mlango mustakili katika nahwu, na wengi wanaogopa mlango huu kwa sababu unataka utumie kichwa Kiwe kina utulivu. Waweza ukafundishwa hata mara saba, kama kichwa chako hakiko tulivu huwezi kujua. Ni mlango mustaqim maalum, wanaita al-adadu yukhalifu ma'dud katika kanuni zao. Idadi yani ile namba yukhalifu al-ma'dud, inatofautiana na kile chenye kuhesabiwa. Kama chenye kuhesabiwa kitakuwa ni cha kike, namba itakuja ya kiume. Kama chenye kuhesabiwa kitakuwa cha kiume, namba itakuja ya kike. Umeona uzito wake ulivyo? Kwa hiyo tunaposema, aliposema Allah sakharaha alaihim sab'a layali, Allah aliwapelekea upepo huo usiku saba. Mausiku saba. Namba ni ipi hapo? Saba. Chenye kuhesabiwa ni kipi hapo? Layali. Layali ni muannath au mudhakkar? Ni ya kike ya kiume layali? Muannath, kwa sababu mufradi yake inaangaliwa kwenye mufradi. Layali ni jamu, mufradi yake inakuwa nini? Lailatun. Lailatun inaangaliwa kwenye mufradi, usiangalie kwenye jamu. Jamu sengine itakudanganya, angalia kwenye mufradi. Kwa hiyo lailatun, layali ni muannath, ni ya kike, namba yake lazima iwe ya kiume, zitofautiane. Huwezi kusema katika lugha sakharaha alaihim sab'ata layali, utakuwa umetukana kwenye lugha ukiitia tatu marbuti, kwa sababu itakuwa al-adadu muannath wal ma'dud muannath, na katika lugha inakataa kabisa. Kwa hiyo hapa ma'dud ni muannath wal adadu mudhakkar. Ukija kwenye thamani ya ayyam hapo vile vile tumeelewana eh? Ehe, kwa nini imekuja tee? Mlango ukashafungua shekhe. Nimepata tee thamaniyata kwa sababu ayyam ni jamu ya neno yaum, wa yaumu ni mufrad mudhakkar. Kwa hiyo ayyamu ni mudhakkar, basi namba yake lazima iwe ya kike, lazima namba yake iwe ya kike. Ndio maana umeiona imekuja thamaniyata, lakini imekuja kwenye saba imekuja sab'a, haikuja kwa te, kwa sababu zinatofautiana katika maadili zao. Imeeleweka somo? Hasa kwa nyinyi vijana, wazee hawa mtaitikia. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayami husuma, Allah aliwapelekea watu wa Adi upepo huo kwa mausiku saba na michana nane, husuman, kwa kufuatana fuatana, hali ya kufuatana fuatana. Fatara alqauma fiha sar'a, ungeliwaona watu katika kipindi hicho, tawaona watu katika kipindi hicho sar'a, wameanguka kujifia. Sar'a ni jamu ya sari. Sari ni mtu ambaye ameanguka kwa kufa, anaitwa sari, ambao jamu yake ni hiyo sar'a. Ungeliwaona watu katika kipindi hicho sar'a, namna walivyoanguka na kujifia. Kaannahum a'jazu nakhli khawiya, kana kwamba wao ni mashina ya mitende iliyobakia mitupu, vilivyobakia vitupu, manake havina uhai, bali vilivyotolewa ule moyo wake wa katikati, vile vigogo vya mitende vilivyotolewa yale magome yake ya katikati, kikabakia ni jitundu tu, ndivyo walivyokuwa wao, kwa sababu upepo ule ulivyokuwa ukija unawabeba unawapeleka juu, ukiwapiga chini, kichwa kimekatika, upepo unaingia na huko unatokea na nyuma, Yani kama jigogo lile ambalo katikati limechokolewa likabakia wazi. Kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kama vile vigogo vya mitende vilivyobakia vitupu, havina sehemu vilivyohimili kushikamana wala havina uzito wowote katika vigogo vile. Ndivyo walivyokuwa hao. Kuna tashbihi hapa, wenyewe wanasema tashbihu tamthili, tashbihu hali bihali. Ukiwaona pale watu wa Adi walipoangushwa na ule upepo, ukiwa mbali utasema kuna mtu kakusanya vigogo. Kwa nini wamefanishwa na vigogo? Kwa sababu ya ukubwa wa maumbile yao. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhati al-imadi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi. Allah anamwambia Mtume, huoni namna Allah alivyowafanya watu wa Adi, watu waliokuwa na mavimo makubwa na miili mikubwa, likiangushwa mde moja hapa, mweza ukasema kuna gogo labda la mbuyu limeangushwa hapa. Na ndiyo tashbihi anavyowafananisha Allah, kuonekana kwamba walikuwa na miili lakini miili yao haikuwasaidia chochote kutokana na adhabu ya Allah. Walillahi junudu samawati wal ardh, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini ya kila aina. Hawa wali upepo tu uliwaangamiza pamoja na uzito waliokuwa nao, wale wenzao nao ukelele tu uliwaangamiza. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa mkaidi, maana yake hatosalimika na adhabu ya Allah, hata kama hutoadhibiwa kwa upepo au kelele kama walivyofanywa wenzetu, lakini waweza ukaadhibiwa kwa namna yake Allah alivyotaka wewe, kwa sababu Allah na majeshi. Kuna watu waliokufa kwa sababu waliingiliwa na mbu kwenye pua. Mbu tu alimuingia kwenye pua, basi mbu kila kikasi kwenye mgongo kwake, mwisho mpaka uhai wake ukamtoka. Kuna mwingine anaangamizwa kwa kupaliwa na mate tu. Siku zote wameza mate na miaka 60 wewe kutoka uzaliwe wameza mate kama kawaida, lakini siku inatokea tu kwa sababu Allah ametaka kuangamize wewe kwa kumkosea kwako, basi ukapaliwa na mate yale yale yanayopita siku zote yanakukosea njia siku hiyo, ukakohoa wewe mpaka ukatokwa na roho. Yapo hayo yametokea, yapo hayo. Kuna watu waliokufa katikati ya kula, kapiga tonge lake vizuri, kalisukuma huko alikwenda kule kunakotakiwa, limekwenda ziba njia ya pumzi kule. Watu wakafanya kila aina ya operation, lakini haikufaa, mwisho uhai wako ukatoka. Walillahi junudu samawati wal ardh. Inawezekana kile chakula chako pia ni katika jeshi la Allah, huwezi kujua. Usishangae hawa walioadhibiwa kwa upepo, walioadhibiwa kwa upepo. Allah yeye afanya vile anavyoona inafaa. Fahal tara lahum min baqiya, Allah anauliza, je, Muhammad, umeona masalia yoyote katika wao yaliyobakia? Umeona kilichobakia chochote katika kaumu Adi? Yuko aliobakia? Imekuwa ni historia, na sisi pia tutapita, itakuwa historia. Watakuja wenzetu, watakuja simulia, watakuja wenzetu, watakuja simulia. Tena kwa ulimwengu wa sasa hivi, ulimwengu wa teknolojia huu, sijui tutajasimuliwa vipi. Allah afanye simulizi zetu ziwe nzuri, Allah, kwa sababu kuna miaka 100 huko mbele tutakuwa tuonekana sisi. Tumeshakufa miaka 100 na zaidi, lakini watu wa Kigogo kipindi hicho, sijui kutakuwa na gogo, sijui kutakuwa na nini, wenyewe wakigonga huko wakikliki, basi unakuja wewe uona watu mwaka 2025 hawa, mbona huyu kama alikuwa nyani nyani fulani hivi, watu wanatushangaa pia. Sasa tuseme kwa mazuri kwamba tuliweka misingi mizuri katika wenzetu watakaokuja katika dini, ili wakija click basi watuona sisi tuko kwenye mambo ya kheri kama hivi. Maana haya madarasa haya mnayoyaona, simuona leo, inawezekana tuna watu zaidi ya 60 hapa. Huko watu waendapo, watu hawatakuwa na fursa ya kukaa hivi msikitini. Mtu akitaka darasa akliki tu kwenye simu yake, basi Yuko zake kazini huko ndo ajifunza, yuko kitandani. Watu watakuwa hawana, wameshughulishwa sana na dunia. Siona sasa hivi watu wameshughulishwa sana na dunia. Hiki cha mtoto hiyo miaka 20 ijayo mbele, subhanallah, itakuwa ni mtihani, itakuwa ni mtihani. Kama leo watu wanakosa fursa za kuhudhuria madarasani kwa sababu ya kwenda kwenye mipira. Kwenye mpira mtu enda toa pesa yake na amuudhi Mola wake tabaraka wa taala, hana swala, hana ibada, ni matusi kwenda mbele na kukashifiana wakati wote, hakuna dhikri, hakuna nini, lakini mtu atoa pesa. Wanaokaa kwenye maeneo kama haya ni wachache. Sasa miaka 20 iwezekawa shekhe akawa na watu wake wawili, lakini watu wamsubiri shekhe azungumze kwenye mitandao, ndio watakwenda pokea huko. Muda wa kukaa hapo hana, muda wa kukaa hana. Sasa simulizi zetu ziwe nzuri, wao watakuja, maana watakuwa wamekipiwa bize sana na dunia. Dunia itakuwa inawasukuma sana, watu watakuwa mbio sana. Allah tufanyie wepesi. Fahal tara lahum min baqiya, Allah anamwambia Mtume, je, umeona katika wao chochote kilichobakia katika athari? Lakad halaku an akhirihim, wameangamia wote mpaka wa mwisho wao, kama alivyosema Allah katika aya nyingine, fa asbahu la yura illa masakinuhum, wakapambaukiwa baada ya kuangamizwa, ikawa pale hapaonekani chochote kwenye mji wao isipokuwa yale magofu ya mji wao tu ndio kilichobakia, lakini hakuna yoyote aliyosalimika zaidi ya Nabiullahi Hud na wale waliokuwa wakifuata. Wajaa Firaunu wa man qablahu, akaja Firauna naye wa man qablahu, na wale ambao walikuwa kabla yake. Firauna nayo pia ni jina ambalo alipati kasri, eh? Ismu alladhi la yansarif, ndio maana unaona hapo alipata tanwini, si ndivyo eh? Si hapana tanwini juu yake, ni ismu alladhi la yansarif. Vile vile walmani'u lahu min as-sarfi al-alamiya wal-ujma, vile vile kama tulivyosema kwenye Thamud. Wajaa Firaunu, na akaja Firauna, wa man qablahu, na wale wa kabla yake, walmutafikatu, na ile miji iliyogeuzwa, miji ya Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam. Hii ndio mutafikat muqallabat, iliyogeuzwa juu chini chini juu. Wanasema baadhi ya mufassirina haukuwa ni mji mmoja, ulikuwa karibia miji 15 na ndio maana hapa pia umeona imekuja kwa jamu walmutafikatu. Almutafikatu ni jamu ya mutafaka, mutafika, tumeona mfradi yake mutafikatu, kwamba ile haikuwa ni kitongoji kimoja tu, ilikuwa ni vitongoji karibia 15 ambavyo vyote vilikuwa kwenye taratibu hiyo katika wakati wa Lut. Wallahu a'lam. Wajaa Firaunu wa man qablahu walmutafikatu bilkhatiya, wakaleta au wakaja Firauna na wale waliopita kabla yake na ile miji iliyogeuzwa, bilkhatia, wakaja kwa kutenda dhambi, maana yake wakaleta madhambi na makosa, wakajifanyisha mambo hayo. Alfi'lu lkhatia wa hiya alkufru walisyan, faasaw rasula rabbihim, wakamwasi mtume wa Mola wao, ambao almutafikatu walimwasi mtume nani? Lutu alayhi salatu wassalam. Firauna na watu wake walimwasi mtume nani? Musa alayhi salatu wassalam. Faasaw rasula rabbihim, wakawaasi mitume wa Mola wao. Faakhdhahum akhdhatan rabia, Allah Akawaadhibu adhabu yenye kuzidi na kuvuka mipaka, kama walivyovuka mipaka katika maasi, na adhabu yao pia ilivuka mipaka. Tumeelewana? Watu hawa wa Lut alayhi salatu wassalam, mji wao au miji yao ilichukuliwa na Jibril ikapelekwa juu, kisha Allah akamwamrisha Jibrili aigeuze chini juu, juu chini, ikaletwa mpaka ardhini, ikabondwa na mawe ikakaja. Hii ni akhdhata radia, ni adhabu iliyozidi na kuvuka viwango, kwa sababu makosa waliyofanya watu wa Luti dunia nzima inajua kwamba yalivuka kiwango cha ubinadamu. Kweli twakosea, lakini sio kule watu kufanya mduara wa mbele aingiliwa na wa nyuma, na yeye anamwingilia mwenzio wa mbele, hivyo ni mduara wote. Maana yake hakuna asoingiliwa wala hakuna asomwingilia mwenzie. Uliwahi kuiona hiyo? Ipo nafikiri zama zetu hizi kwenye makasino huko wanafanya hivi, wallahu aalam. Lakini hawa ndio waasisi wa dhambi hii. Allah tuhifadhi na jamii yetu. Kwa hiyo kwa kumwasi Allah anasema fa akhadhahum akhdhatan rabia, Allah akawakamata wao mkamato wenye kuzidi, akawaadhibu wao adhabu iliyokuwa imezidi ambayo haina kifani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake atujalie mimman yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Bado maudhui inaendelea, lakini kwa muda wetu kwamba umefika tamati. Inshallah kesho tutaendelea hapa tulipoishia na kuendeleza mbele. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Naam.